Ya Tanzania na Malawi kwenye Ziwa Nyasa. Ban Ki-moon amesema kuwa uamuzi wa Tanzania kutumia njia za kidiplomasia ndiyo njia sahihi na inayokubaliwa kimataifa kutafuta na kupata suluhisho ya migogoro ya namna hiyo. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ametoa pongezi hizo kwa Tanzania mara baada ya kumkaribisha na kukutana kwa mazungumzo na Rais Jakaya Kikwete ambaye yuko New York nchini Marekani kwa ziara ya siku mbili. Ban Ki-moon pia amesifu na kupongeza uamuzi wa Rais Kikwete kufanyika kwa marekebisho ya kuundwa kwa katiba mpya ya Tanzania, kwani hatua hiyo ni dhahiri itaendeleza utulivu ambao umedumu Tanzania na hivyo kuifanya nchi kuendelea kuwa kisiwa cha amani na utulivu. Katibu mkuu huyo wa UN pia amesifu jitihada zinazofanywa na viongozi wa nchi za eneo la Maziwa Makuu katika kuleta amani mashariki mwa Kongo DRC. Siku moja baada ya wazee kutoka maeneo mbalimbali nchini kuitaka serikali kukomesha mauaji ya vikongwe vinavyoendelea nchini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Pereira Silima amekutana na wazee hao na kuhakikishia kuwa serikali tayari imechukua hatua madhubuti zinazolenga kuimarisha usalama wa wazee wote nchini ili kukomesha mauaji hayo. Naibu Waziri Silima ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa kujadili namna ya kukomesha mauaji ya vikongwe uliowashirikisha viongozi na wadau mbalimbali wanaojihusisha na mapambano dhidi ya mauaji hayo. Na tupate taarifa zaidi.
Mko vya kutosha.
Mkutano wa kujadili tatizo la mauaji ya vikongwe uliowakutanisha baadhi ya viongozi wa serikali, mashirika, taasisi na wazee kutoka mikoa mbalimbali nchini kwa lengo la kujadili jinsi gani watakomesha mauaji ya vikongwe nchini. Salum Hassan Fereji ni shehe wa mkoa wa Mwanza na Kotrida Kokpima ni katibu mtendaji wa chama cha wazee Kasulu Kigoma. Wanazungumziaje mauaji hayo ya vikongwe?
Naomba serikali isipuuze, likitokea dogo au kawawa mtu mmoja, mzee mmoja, basi ifuatilie, isipuuze.
Basi nguvu zilizotumika wakati wa kushughulikia swala la maalbino litumike na katika kushughulikia swala la mauaji ya wazee. Kwa kweli sisi wazee linatuumiza sana na linatufanya tukose matumaini ya kuishi katika nchi yetu.
Je, jeshi la polisi limejipangaje kukabiliana na wimbi hili la mauaji ya vikongwe? Hezron Kigonda ni afisa upelelezi kutoka jeshi la polisi nchini.
Kutumia kamati za ulinzi na usalama katika ngazi zote, kuanzia ngazi za taifa, mikoa, wilaya, vijiji, ili kuweza kufuatilia kwa karibu taarifa za watu wote wanaojihusisha na mauaji ya vikongwe.
Pindi Chana ni mbunge kutoka Njombe, pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya katiba na sheria. Yeye analia na sheria.
Ile sheria ya help ya witchcraft, masuala ya wachawi, inakidhi au iko general? Manake ni sheria ambayo tulikuwa nayo mara baada ya uhuru. Kwa hiyo kama ile sheria haikidhi, sisi kwa pamoja tupate muda kupitia HelpAge kuichambua sheria ile. Baada ya kuichambua ile sheria, maeneo ambayo hayakidhi kiasi kwamba watu wanapelekwa mahakamani kutokana na kuwaua wazee, halafu zinatoka statement labda hizo ni imani, manake kuna mapungufu, lakuna kwenye sheria, basi sisi kamati tutakuwa tayari kupokea maoni hayo ili tufanye marekebisho.
Pereira Silima ni naibu waziri wa mambo ya ndani. Yeye akaanza kwa kuelezea ukubwa wa tatizo.
Na mwanzoni ilikuwa idadi pia ni ndogo. Ilianza pengine watu 400 kwa mwaka waliuawa wazee, lakini sasa hivi liko karibu 700 kwa mwaka. Mwaka jana lilikuwa watu 670 karibu. Sasa kwa kweli ni kubwa na lazima tuhakikishe kwamba tunachukua mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaliondoa kwa kupitia kulipunguza. Tunapunguza, lakini lengo liwe ni kuliondoa kabisa. Hakuna sababu hata moja. Hivi tulivyo Watanzania, tunatangaza kisiwa cha amani, tunatangaza demokrasia, utawala wa sheria, lakini mambo haya hayakubaliani na lolote katika hayo ambayo tunayasema.
Kisha akatoa mikakati ya serikali.
Muda mrefu hizo hatua hazijafanikiwa kikamilifu. Sasa na ndio maana tulitoe kwenye serikali pekee, tulipokee wote, jamii nzima ya Kitanzania, asasi za kiserikali, zisizokuwa za kiserikali, ili tuhakikishe kwamba tunalichukulia hatua za kufaa.
Amikusibutunga, TBC, Mwanza.
Watu 14 wamekufa katika ajali mbili tofauti za barabarani zilizotokea jana, ambapo ajali ya kwanza imetokea mkoani Mbeya na kusababisha vifo vya watu 10 na 25 kujeruhiwa baada ya lori aina ya Scania lenye namba za usajili T 814 BTC likiwa limepakia mafuta ya diesel kuacha njia na kupinduka na kisha kuteketea kwa moto. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo baada ya kutembelea hospitali mbili ya Ifisi na hospitali ya rufaa ya Mbeya wanakotibiwa majeruhi wa ajali hiyo. Mwandishi wetu Hosea Cheo ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Mbeya.
Ni ajali tena katika mlima huu wa Mbalizi, wilaya ya Mbeya, nje kidogo ya mji wa Mbeya. Ajali ilitokea mwendo wa saa 7 mchana na kuzua taharuki kubwa miongoni mwa jamii.
Shuhudia dereva kondakta akawa anaruka. Ghafla gari kana natumbukia mtoni ili tenki sasa na moto kawa unalipuka.
Mimi kwa kweli nimeona gari lilivyokuwa linakwepa hivi likadondoka mtoni mle. Ile tanki lilivyong'oka moto ukawa unaruka juu, watu wakawa wanakimbia. Lilivyoangukia kule kuna watu walikuwa wanaogaga chini mtoni mle. Walipooga kule sasa ndio ile ilivyokuwa ikawa inawaka pale.
Ni failed brake. Sasa akawa naomba njia sasa, amewasha hodi kwamba brake hazifanyi kazi. Sasa kuna gari unaisha ambazo ilikuwa inapandisha mlima, unaona? Sasa ile hakujua jamaa, unaona hakumuelewa. Ndio ikaja ikapigwa ile ice na drop moja pale. Ilipigwa kwanza ile kwa pale.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro eneo la tukio akizungumza na wanahabari kile kilichotokea.
Ajali ni mbaya, imehusisha magari hapa manne, lakini naambiwa kuna pikipiki huko chini vile vile. Ajali hii naelewa kuna miili ambayo tumeona isiyopungua 6 na majeruhi ambao bado tutapata idadi yake, lakini huko askari polisi mmoja amefariki hapa wa kituo cha polisi hapa, alikuwemo mbunge lakini wapo wakina mama zaidi ya 4 nao vile vile wamefia hapa.
Hata hivyo ikamlazimu kutembelea hospitali mahali majeruhi wanapotibiwa na kuwajulia hali. Ni katika hospitali teule ya Ifisi akawajulia hali wagonjwa. Hatimaye katika hospitali ya rufaa ya Mbeya akamalizia na kutoa taarifa ya ajali rasmi.
Tunasikitika sana kuona kwamba Watanzania wenzetu 10 wamepoteza maisha kutokana na ajali hii na tunao majeruhi 25. Sasa hii ni hali ambayo ipo, lakini napenda niwashukuru sana zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya ya kuzima moto ule. Ni washukuru sana jeshi la polisi walikuwepo pale kudhibiti hali ambayo ilikuwa ni ya msongamano mkubwa sana wa watu. Na niwashukuru sana madaktari na wauguzi ambao wanaendelea kutoa huduma.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Katika ajali nyingine, watu wengine wanne wamekufa katika ajali iliyohusisha basi la RC pamoja na lori la mizigo iliyotokea katika kijiji cha Ngogwa wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Shinyanga, Desteri Rugimbana, alikuwepo eneo la tukio na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni lori la mizigo kukwepa mwendesha baskeli na kugonga basi hilo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani wilayani Bukoba. Grayson Kakuru na taarifa zaidi kutoka Kahama.
Nje ya hospitali kuu ya wilaya Kahama hapa mkoani Shinyanga, ilikuwa ni hekaheka ya baadhi ya wananchi waliofika kutaka kujua kinachoendelea mara baada ya kuwepo kwa taarifa ya ajali ya basi ya kampuni ya RS iliyokuwa ikitokea mkoani Dar es Salaam kuelekea mkoani Kagera. Ingawa abiria waliokuwa katika basi hilo walikuwa na matumaini ya kufika safari yao, lakini ilipofika alfajiri, matumaini ya kufika safari yao yakaishia katika kijiji cha Ngogwa hapa wilayani Kahama.
Kwa hiyo kulikuwa na mtu mmoja wa basikeli. Sasa lile tukio kwa vile la kushtukiza, niliona tendo lile limetokea baada ya kuona mtu wa basikeli kaanguka na yule mtu wa lori kaja kwetu upande ambao tunapita sisi. Kwa hiyo akatugonga upande wa kulia kwetu sisi, Ina maana yeye alihama barabara kutoka upande wake akaja upande wetu kwa kumkwepa mtu wa baiskeli.
Sasa baadhi yao wanatarajia kupata ulemavu wa kudumu.
Wanne hali zao sio nzuri, na hivi sasa tunafanya utaratibu wa kupeleka hospitali ya rufaa Bugando Mwanza. Na kikubwa katika hao wanne ambao tunawapeleka hospitali ya rufaa Bugando wamepata mivunjiko ya mifupa katika sehemu mbalimbali.
Mkuu wa usalama barabarani mkoani Shinyanga, Desderi Rugimbana, alikuwepo katika eneo la tukio.
Kwa muda huu wakati anaingia kushoto zaidi, na maana kulikuwa kuna basi linatoka Kahama mjini likielekea Ushirombo kwenda Bukoba, ambalo ni kampuni RS inayofanya safari za kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.
Na Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema serikali itaendelea kuweka mazingira yatakayohakikisha kampuni binafsi zinazotengeneza dawa za binadamu zinawezeshwa kutoa mchango wake kwa taifa. Waziri Mkuu Pinda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kampuni ya Mansur Daya inayotengeneza dawa mbalimbali za binadamu, na kuongeza kuwa nia ya serikali ni kuona kampuni za aina hiyo hazipati vikwazo vyovyote katika kujiendeleza. Maria Kapalasula ametuandalia taarifa zaidi.
Maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kampuni ya kutengeneza dawa za binadamu ya Mansur Daya, maadhimisho yaliyohudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Waziri Mkuu Mizengo Pinda anafika hapa kumwakilisha Rais Jakaya Kikwete katika maadhimisho haya na kupata fursa ya kutembelea kampuni na kuona kazi inayofanyika hapa. Kauli ya Waziri Mkuu ni serikali kuendelea kuzisaidia kampuni kama hizi, huku akiipongeza kampuni ya Mansur Daya kwa mafanikio iliyoyapata.
Kiwanda hiki cha Mansur Daya ambacho ni kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu ni kiwanda ambacho tumekuwa nacho sasa kwa muda wa miaka 50. Kimeanzishwa mwaka 62 mara tu baada ya uhuru, na leo 2012 ni miaka 50. Walianza na dawa kidogo sana. Leo sasa wana aina mbalimbali karibu 50 ambazo wanazitengeneza wao wenyewe na kuziuza hapa nchini na nje ya nchi.
Mkurugenzi wa kampuni hii Mansur Daya amesema matarajio ya kampuni yake ni kushauriana na serikali ili iweze kutengeneza dawa zitakazosaidia katika mapambano dhidi ya malaria pamoja na zile za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi.
Takazungumza na serikali sababu mambo ya serikali iko ya mambo ya afya, hawa wanabadilisha badilisha dawa, anasema hii dawa sio mzuri, takatumia dawa hii. Zanzibar anasema dawa hii iko mzuri, hapa iko mzuri, sababu nakutazama watu wa iPhone. Sasa mimi nataka fanya kidogo research, nataka kujua dawa gani atasaidia sana, na pia atakaangalia dawa hiyo mtu kwa bei gani. Nafahamu dawa tengeneza sawa, lakini kama hapa ni kwa pesa, wewe utafanya nini? Sio takatengeneza dawa ile, anasaidia sana, ana bei mzuri sana tutumia. Ndio hii kazi yangu kusaidia.
Kampuni ya Mansur Daya ilianzishwa mwaka 1962, wakati huo ikitengeneza dawa za aina 4 na sasa inatengeneza aina 50 za dawa za binadamu. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.
Mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.